Naitwa Chili, mtoto mwenye akili, nipo na mwana na tena tunafanana. Nyuma ya kame namwona msichana anavyonitazama, tayari ameshazama. Fanyeni chapo tufanye ndoa ya ubani, maana navyoona walai sio utani. Namwona Beri huko ananichekea, anavyoringisha macho, maana ananinunia.
Okay. Ibane, mambo vipi tena East Africa, mambo vipi Tanzania? Naitwa Alex Ali 26 Kitengo ndo baba. Ibane, nyuma ya kamera niko na Fafa. Ibane, leo tuko mmoja ndani ya kati ya zile ambazo tulikuwa tumezimisi sana. Kwa hiyo tunazo leo. Leo tuna rapa wetu fulani hivi kama ulivyosikia hapo inaitwa vesi. Inaitwa hiyo ni Freestyle.
Hiyo ni freestyle hapo. Style maana yake nimepigwa
Pigwa kama ulivyosikia, ni mshikaji tunadondoka naye, tumsikie majina yake, maisha mengine yaendelee. Baba ni aje?
Shwari wangu.
Kwema.
Kwema.
Bana, wana Masters au idhaa familia ya Masters inatamani kujua majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu kamili mimi naitwa Salum, ambao jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. Ila jina ambalo natumia kwenye mambo ya muziki naitwa Chili Boy. Yeah.
Ilikuwaje ukawa Chili?
Mimi kwanza nimezoea kupenda mambo ya muziki ya sasa. Nilivyoenda kwenye mambo ya muziki nikakaa nikawaza jina. Sababu nilipenda kwanza nilipenda anavyoimba.
Chino.
Chino na nilivyopenda anavyoimba. Sababu Chili.
Kana Chino.
Imetoka kwenye Chino ndo nikatolea Chili humo.
Labda maisha yako ya muziki au uimbaji wako wewe unauchukuliaje?
Muziki wangu? Mimi muziki wangu kwanza nauchukulia kama kazi. Nafanya kama kazi ambayo itakuja mbeleni hapo ije nilishe, nivishe.
Sasa hivi una nyimbo ngapi?
Sasa hivi ninazo nyimbo, sema mtandaoni kwa nyimbo mbili, ila ninazo nyimbo sema si post, sijawahi kupost. Ila nina nyimbo mbili mtandaoni nadhani.
Lakini kuna namna una mkono ambao yani kuna bosi ambaye amehusika kwako.
Hapana, mimi sina bosi wowote, bali natumika mwenyewe. Kidogo changu nachopata ndo najichanga mwenyewe naingia studio.
Hivi unaweza kufanya kazi peke yako? Yaani unafanya kazi wewe ndo manager, wewe ndo kila kitu. Inakuwaje hapo? Ugumu gani ambao unakutana nao?
Changamoto zipo nyingi. Kimfano unaweza kupiga audio, nikaenda studio, nikaingia nikarekodi audio. Ukiangalia ile yenyewe ya hiyo audio nimeaso sana ili niipate. Na nilivyoingia studio audio nimeiachia, ila sasa changamoto inakuja, nitapigaje video? Inakuja sasa changamoto, nakutana ile ngoma nimehifadhi ndani. Haitoki, naisikia mimi na familia yangu kule ndani kwetu. Ndio changamoto sasa ambayo napitia nayo. Hela maana kipato. Ndio ngoma.
Ila kuna namna familia na kama ulivyosema mnakaa mnasikia hizo nyimbo, lakini kuna namna inakusupport.
Ya cha kwanza nashukuru Mungu, mama yangu anapenda sana nikiimba, mamangu, wadogo zangu, nikitia pale muziki wangu wao wanapenda sana kusikia. Wao wanajiuliza kwa nini uweke mtandaoni basi na wengine wasikie. Nikasema hapana, nikisema nichukue muziki wangu mimi audio niweke mtandaoni ni kama vile naharibu. Nitaikaa pale, inatokana na account yangu sasa. Nimeposti muziki umekaa karibia miezi 5 ina viewers 100. Alafu post nasikia kama vile nitakuwa
Inakuwa kama unafanya kazi bure.
Nafanya kazi bure na ninaaibika pia kwenye watu wanasema msanii gani ambao unachukua 50,000, 70,000 unarekodi nyimbo afu ukitia mtandaoni unapiga viewers 150. Ndio maana naogopa kuposti sometime.
Okay. Labda pengine tungetamani tujue yani shida gani ambayo hasa hasa inakutokea kwenye harakati yako ya kutunga nyimbo.
Kwanza mimi kwenye hip hop mara nyingi mimi sinaga changamoto kwa sababu mara nyingi mimi nikiingia studio waga siandiki. Mimi naendaga moja kwa moja kisha ni beat napiga freestyle. Nikijisikia kuandika na kuaga kani hapa, nikikosa kazi ya kufanya ndo naandika nyimbo. Ila andika sio kusema nazimba studio. Nakaa nazo hizo zinanisaidia kwenye mambo ya interview, nikikosa maneno natumia zile zile nyimbo. Ila mara nyingi mimi nikiingia studio napiga freestyle huko huko.
Na unawezaje sasa kupiga freestyle? Na ingawa unaandika nyimbo sawa, ndio vile umefika biti hilo hapo, kuna swala la kiitikio pale, kuna verse ya kwanza, verse ya pili, vyote vinakuwa ni freestyle.
Ya, cha kwanza kwenye mziki mimi nikienda studio inatokana na beat yenyewe. Kuna beat inaweza kunipa mimi mzuka, sikaukiwi maneno. Sababu vile gisi beat inavyokuwa inapiga, sikaukiagi maneno mara nyingi. Ndio maana sikosi. Naanzaga kwanza kuimba. Mimi naanzaga kuimba. Verse ya kwanza yote nikishaitirika yote nikimaliza, ndio namuomba kwanza producer ambaye asubiri nitulie kidogo. Nikishuhudia ndo nachukua kiitikio hapo hapo. Ndio sana nyosha na verse ya pili.
Producer gani mara nyingi waga unamkubali kwenye harakati yako hiyo ya freestyle, alafu na yeye mwenyewe anakuaga kabisa na uhakika udogo hajawahi niangusha kwenye freestyle yake? Producer gani?
Producer kwangu tuseme, siwezi kusema kwanza na producer sababu maproducer wote ambao naenda kuimba kwenye studio zao sio kwamba ni maproducer ambao naupenda. Hapana, ile kuangalia kipato changu ni cha chini sana, inabidi niende kwenye studio za kawaida. Producer ambaye nikapenda alikuwa ni kule chini Doto. Doto kule kwa Alex.
Alex.
Alex Sound aliwahi kunitengenezea piano moja hivi, nilikuwa pamoja na dogo langu hivi fulani, dogo langu alikuwa anaitwa Omira, tukapiga nayo ilinitengeneza. Sio kwamba eti naye nampenda eti anavyotengeneza.
Yeye Alex umpendi?
Hamna. Sasa hivi producer mimi ambao naupenda tangu zamani ni nani hii? Na ni pale Just on the track, yule jamaa ule. Ndo producer ambaye naipenda anavyo mix ngoma.
Ila kwa Alex ndio vile kwa sababu unaenda kwa sababu una shida.
Kwa Alex na yeye nimeenda mara moja. Kuna zingine studio zile ambazo zinakuwa mpya, sababu ukiangalia maeneo na msanii wanasema njoo ni mpya, utoe hata kidogo uimbe. Naangalia mimi kipato changu nasema hamna budi tu, ndo naenda naimba hivyo.
Okay. Hivi nyimbo umesema kama una nyimbo mbili?
Mtandaoni na nyimbo mbili. Afu ila sio kusema ipo mwenyewe, ni nyimbo zangu yani nimeshirikisha.
Kwako ipi ambayo unaweza kusema yani mara nyingi waga ipo kichwani kwako?
Nyimbo yangu kwa nyimbo fulani ya hip hop hivi fulani, kama sijaisahau nadhani kichwani mwangu kama vile ipo.
Hebu tuisikie.
Nipige. Kuna hii hapa inasema hivi. Na focus manega nikisaka pesa kwenye igame sijaja kucheka, nikizipata na batu takesha, mama mademo mitungi kubweka, manega manega tusake pesa, never surrender Mungu atabless, tuwe maboss tumiliki noti. Pako hiyo hapo.
Mbona verse kali mwanangu? Piga freestyle hiyo.
Hiyo yenye zote full style, mimi nikienda pale beat najipiga.
Feli wapi kukosa unakosa? Yaani unashindwaje, unashindwa kufocus na muziki kwa nini ukaingia in deep au ukatafuta wasanii wengine, ukatafuta mameneja bana mimi najua wakuwekezee?
Tuseme kwenye upande wa management, sababu mimi sio Mkongo, mimi ni Mrundi. Na ukiangalia huku kwetu simu kwenye Warundi, siwezi kusema ni watukani. Tuseme basi wana ushamba wale maana ya muziki au maana sio muziki tu, uigizaji, yani maana ya mtandao ni nini wao. Ndio maana si Warundi huku mara nyingi tunakosa nini? Support management. Kwa sababu wa management wote ukipata unakutana ni wanjana kudanganya, nyimbo moja, akishakupa nyimbo moja wewe hujua ameenda wapi. Inaisha hivyo.
Lakini uhakika wa kuwekeza kwenye muziki unasema kwamba mtu akupe nafasi bana, nakupa nafasi tuwekeza kwa uwezo ukawaangusha.
Natamani sana, afu natamani siku moja nipate management na mimi nionyeshe basi kambini hapa kambini nilipo kipi ninachoweza, ikiwezekana hata mbeleni huko. Sababu najiamini kwa kazi yangu na mambo yangu pia ninayofanya, najiamini sana.
Sawa. Ulisema bana jina lako limetokana kwa Chino. Chili. Hivi lakini Chino na uhakika kwamba Chino sio muimba hip hop sana mara nyingi au asilimia kubwa sana. Hivi unaona kabisa yani ukiachana na Chino na uimbaji wake, msanii gani mwingine muimba hip hop ambaye uliamua kuwekeza kwa kumsikiliza sana kwake?
Msanii mwana hip hop ambaye ninayopenda sana mimi ni Akila Msodoki. Ndio tuseme vile role model wangu ambaye napenda kuiga mambo anayofanya. Yeah.
Kwa hiyo yule akifeli na umefeli.
Ule akifeli kwa sababu kama vile kwanza kwenye muziki hayumo, kama vile ametulia sana yani simuoni. Sasa kama vile nimeona kama vile amezima, nikipata fursa nipandie kwa ile ambayo aliyotumia ile style yake na mimi nipandie hapo hapo.
Sasa labda cha kumalizia, kuna wanaokutazama sasa hivi, unaweza kuambia kitu gani kuhusiana na wewe, kuhusiana na muziki wako?
Anachoweza kushauri watu wote ambao wananitazama kwa muda huu, cha kwanza usikate tamaa. Duniani hapa kuna vingi vikwazo. Tamaa. Ukiona leo umejaribu imeshindikana, mimi nilivyojaribu kwenye muziki naona nagoma nikatulia, hamna. Wakaze, ipo siku Mungu atabless tu.
Okay, mbali na kuwekeza kwenye muziki kuna kazi nyingine ambayo unayo ambayo inakusukuma sukuma hapa katikati?
Kazi ambayo nayo, cha kwanza mimi ni mwanamuziki afu pia mimi ni mwigizaji. Kazi yangu ambayo najishughulisha sasa hivi ni mshonaji wa nguo.
Kwa hiyo ina maana pesa ipo ya kutosha. Sema tu ndio hivyo.
Hamna pesa, hakuna. Si unajua vile ukipata akasema nimepata nguo nimeshona. Mimi ni mtoto wa kiume. Inatakiwa nguo, Nguo, Kiatu, utajikuta una huko.
Tupie. Pendeze.
Baby si we.
Ambayo umepata kule haitoshi. Eh.
Eh, bwana, ndio tuko na Chili. Si ndio hivyo? Tuko na Chili hapa somewhere kama ulivyomsikia mwamba anakuambia uwekezaji ni muhimu, ukimtunuku kwa uwekezaji anaamini aweze akakuangusha sana. Kama nilivyokuambia bana, mimi naitwa Alex Ali 26 na hii hapa ni Mastaz TV. Nyuma ya kamera niko na Fafa.